Naitwa Sempeho Manongi, Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Biashara, Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo hapa BRELA tuna tukio la pekee la kihistoria kwa upande wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumepokea ugeni kutoka serikali ya South Sudani na wenzetu wa Burundi. Wamekuja kujifunza namna nzuri na bora ya kuhamasisha na kuboresha mazingira ya biashara nchini katika muktadha wa urasimishaji wa biashara. Kwa hiyo taasisi yetu ya BRELA ambayo ndiyo taasisi mama na muhimu katika sekta hii ya biashara na katika kipengele cha urasimishaji biashara, wamekuja kukaa nao na kuwafundisha namna nzuri ya kurahisisha urasimishaji biashara.
Sasa wenzetu wameona kwamba tuko vizuri na tunajitahidi, lakini tunachofanya ni kupunguza ile urasimu na kupunguza masuala mazima ya matumizi ya makaratasi na kupitia kwenye mfumo hata spidi ya kazi inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hii pia ni funzo sisi kwetu wa Tanzania, hiki tulicho nacho. Na bahati nzuri nikichukua quotation ya Mheshimiwa Rais, kuna wakati fulani anasema hii mifumo yetu lazima isomane. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu tuko nao hapa kwa hizi siku mbili tatu, watajifunza na wakirudi huko sisi tuko tayari kuwasaidia. Mwisho wa siku na wao sasa tuwe kwenye chombo kimoja kuelekea uimarishaji wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
I'm called Charles Musana. I work for the East African Community. I'm responsible for investment and private sector promotion at the EAC. We've been in this process for some time now, but we know BRELA has been in the process of automating their business registration processes since 2018. And it's one of the business registration entities in the East African Community which has fully automated the process of registration. But learning from those who have done, who have experience, and who have done it well is very important for them to get it right in the process. Automation is the way to go. We are in the fourth industrial revolution. That means everything has to be online.
We've been told by the EAC General Secretariat that BRELA is one of the best students in terms of automation of business registry procedures. As we started in 2022 in Burundi, doing online business registration, but we still have some challenges, and we're not full operational, we're not fully automated, and we're here to learn from the best.
I'm here from South Sudan, the Republic of South Sudan, to come and hear from our brothers here in the East African community, especially from the BRELA. We came here to learn from them. So we came for a free learning. So we are expecting from them a more expectation, a more what we are going to get from them.
BRELA.